Hussein, mfanyabiashara wa Mwenge, wa soko la Mwenge Coca-Cola. Moto ulianza kuwaka sehemu ambayo kwa mtu ambaye ana supply umeme. Ulivyoanza kuwaka moto pale, shoti ya umeme, tukafuata pale kwenda kuzima, lakini ikashindikana. Ikabidi watu tuende fire, kwenda fire. Tulivyofika fire pale tukatoa taarifa, lakini fire wenyewe wakasema gari imekwenda Kinondoni. Ikabidi turudi, tunarudi tunakuta mabanda yetu yameungua kwa sababu moto ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo tumepata hasara kubwa sana sisi hapa. Yaani mpaka sasa hivi hatuelewi tunafanya nini na familia zetu na tunaishije. Na serikali tulikuwa tunawaambia kila siku waje watengeneze soko ili waweke wiring zao vizuri, kila kitu watengeneze kikae vizuri katika misingi mizuri ya kibiashara, lakini walikuwa hawaji. Kwa hiyo hili lililotokea walikuwa wanalitaka wao na ndio limetokea hivi. Kwa hiyo wao walikuwa wanataka sisi tupate hasara na ndio tushapata hasara. Wao wakae wafurahi na kodi zetu sisi tunazolipa, wao wanapata mishahara na watoto wao wenyewe wakae waendelee kustarehe na watoto wao wasome shule nzuri. Si watoto wetu acha wavae ndala moja nyekundu moja ya kijani. Nimemaliza blaza. Chanzo cha moto ni shoti ya umeme ambayo imetokea kwa mtu ambaye ana supply umeme, kwa sababu hapa umeme alikuwa ana supply mtu binafsi ambaye alikuwa ana supply umeme, jioni anapita na kusanya hela zake kwa sababu ya umeme wake. Kwa hiyo umeme ina maana ulikuwa wiring ilikuwa imefanywa.
Hapa chanzo cha moto bana kimeanzia kwenye umeme hapo. Kuna mtu mmoja ambaye anauza umeme hapa anaitwa Oscar. Kuna nguzo pale, kwa chanzo kimeanzia pale cha moto. Na hapo hakuna huyu Oscar anauza umeme kama mfanyabiashara, kama wafanyabiashara wengine. Yani yeye ndo anaunga, anakuungia umeme na anakuja kuchukua hela. Kwa hiyo yeye ni mfanyabiashara. Kwenye masoko mengine inakuwaga ni tofauti. Masoko mengine jambo la umeme linashughulika na serikali. Umeshaelewa? Lakini hii umeme hapa ni wa mtu binafsi. Ndio tofauti hizo. Kwa hiyo janga likitokea kama hili la umeme, na tumeshuhudia masoko mengi yanaungua kwa umeme, lakini yale masoko ambayo yanakuwa na connect na serikali, huwa serikali inaingia moja kwa moja kwa ajili ya kufidia walioathirika. Sasa yeye anaweza akafidia walioathirika hapa na yeye ni mtu mmoja ambaye ni mtu binafsi. Leo yuko kanisani leo siku ya Jumapili.
Kwa hiyo unataka kusema Oscar vibanda vyote huwa anakusanya kodi ama anafanya?
Anakusanya hela ya umeme. Yaani
Na kila mmoja alipa shilingi ngapi
hapa analipa 500. Kila mmoja analipa, kichwa kimoja kinalipa 500.
kwa siku? Okay, na kuna mabanda mangapi hapa?
Mabanda yako mengi zaidi ya 1000 hapa.
Sasa tukawa na serikali wenyewe kila wakija wanatupigisha sound, tunapigisha sound, tunapigisha sound. Sisi tushazoea sound sasa. Matokeo yake sisi tumepata hasara, wao wanakula raha.
Taarifa mmekuwaga mmesha hapa muda.
Muda sana na mpaka sasa hivi mpaka muda huu nilikuwa nampigia afisa biashara. Lakini kwa sababu yeye yuko kwenye AC, atakujali wewe nani bwana?
Wewe biashara yako ilikuwa ni umebahatika kuokoa kiasi gani?
Mimi nilikuwa nauza nguo. Utaokoa nini blaza? Mimi nimetoka naenda fire na rudi huku banda lote hamna kitu, naokoa nini sasa?
Kwa wakati unaenda fire ndo moto umeanza.
Unatoka uende fire ili waje wadhibiti moto haraka usisambae sehemu nyingine. Lakini unarudi huku unakuta hamna kitu. Unafanya nini sasa?
Nini wito wako? Rais Samia anasikia sana. Nini wito wako?
Rais Samia hata kama anasikia, Rais Samia anaangushwa na hawa watendaji wake wa chini. Hawa watendaji waliotuletea sisi huku, hawa ndo wanaomwangusha yeye. Yaani hata kama yeye anasikia, hawa wa chini huku ndo wanaomwangusha yeye. Umeelewa bwana? Kwa hiyo hamna chochote, yani akae ajue kabisa huku chini yeye hamna kitu, kumeoza kote. Hamna chochote huku alichokuwa akakiweka huku. Bora aje afanye kazi yeye mwenyewe, kazi zote afanye yeye. Huku chini hamna kitu. Wafanya afisa biashara, sijui mkuu wa wilaya, sijui nani, wote hamna kitu. Mtihani mtupu.
Kwa majina naitwa Rogers Mengi Kimbe, ni staff sergeant wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kinondoni. Kweli hawajatufuata kituoni wala tujaambia hivyo. Magari yetu yana maji kama unavyoona, tunaendelea kupambana na jingine limefika hili hapa, tunaendelea kupambana bado. Magari bado na maji. Mawili hapo kwenye tukio ni mawili, magari mawili. Ndio. Na
Hajazungumzia chanzo.
chanzo bado hatujakibaini mpaka sasa hivi. Bado naendelea kudhibiti moto kama mnavyoona. Kwa chanzo mpaka sasa hivi bado hatujakibaini.
Aha. Unaweza kutupa tathmini ya vitu ambavyo vimeteketea kwenye hili eneo?
Bado hatujavifahamu.
Kwa haraka haraka.
Bado hatujavifahamu. Bado hatujavifahamu kwa sababu tunaendelea bado kupambana na moto.
Mpaka sasa mmefanikiwa kuzima moto kwa kiwango gani?
Mpaka sasa hivi ni 80% kama mnavyoona, tumeukata moto.
Kamanda, jina lako na cheo chako.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.